Mara baada ya bundi kudondokea kunako mitaa ya Jangwani na Twiga, anazungumzia upande wa Young Africans, kocha Luc Eymael kuondolewa kwenye kazi yake na sasa hatua kali ambazo zimechukuliwa dhidi yake na kutakiwa kuondoka nchini haraka iwezekanavyo ni moja ya hatua ambazo tu zinaambatana na hatua ambazo amechukuliwa Bernard Morrison BM33, miongoni mwa wachezaji ambaye alikuja hapa nchini Tanzania na kutokea Ghana, ambaye alifanya vizuri pia kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho alikuja nacho kwa mwanzoni. Uongozi wa Young Africans umesema kuwa swala la mchezaji wao Bernard Morrison kutokuwa na timu kwa sasa kambini Iringa, huku ikionekana akicheza mechi za mchangani pia maarufu kama ndondo, linashughulikiwa na kuweza kuchukuliwa hatua kali za kinidhamu zaidi. Na hivyo pia nilisikia taarifa moja hapa kwamba tayari amekatwa shilingi milioni 15 kwenye mshahara wake. Baadhi ya watu wakahoji kwamba pesa hizo zilizokatwa zimetoka wapi, ngali Young Africans walidai tayari wameshakwisha kumlipa fedha zake na hivyo hadai chochote, na hizo fedha zitakuwa zimetoka kwenye hatua gani? Hilo lisibaki kuwa swali langu. Ni kwamba Morrison ni raia wa Ghana, amekuwa kwenye mvutano mkubwa wa klabu ya Young Africans kuhusu swala la mkataba wake ambao yeye pia anadai klabu ya Young Africans kuhusu swala la mkataba, pia naye anadai kwamba mkataba wake ni wa miezi 6 na unamalizika tayari ama umeshakwisha kumalizika, na ikieleza kwamba ana deal la miaka miwili. Julai 12 ilikuwa ni mara ya mwisho Morrison mwenye mabao 5 na pasi 3 za mabao kuonekana na Young Africans. Ilikuwa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali dhidi ya Simba, wakati Young Africans inapoteza kwa kufungwa bao 4-1. Akizungumza makamu mwenyekiti wa Young Africans Frederick Mwakalebela amesema kuwa nyota huyo hajaripoti kambini, huku swala lake likifuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Morrison ni mchezaji wa Young Africans, hilo lipo wazi kwa kuwa kwa sasa pia anaonekana akicheza mtaani. Swala hilo linafuatiliwa kwa ukaribu kujua kuna sheria za kazi hiyo maana ambayo inaeleza hatua na masuala ya kisheria pia yataangaliwa kwa kiasi kikubwa na kuweza kuchukuliwa hatua kali zaidi. Kwa kiasi kikubwa Morrison amekuwa kwenye vuta ni kuvute dhidi yake na Young Africans. Hakujawa na utulivu kabisa kwa pande zote hizo mbili, kwa upande wa Morrison, lakini kwa upande pia wa Young Africans kumekuwa likizungumzwa hili kule hili kule, lakini kwa kiasi kikubwa kujawa na maelewano ya moja kwa moja ambayo yanaweza kuzungumzwa kama maelewano ya pamoja. Na hivi mara baada tu ya kufukuzwa kwa kocha Luc Eymael, tunasubiri pia kuweza kuona kama kutakuwa kuna maamuzi mengine ambayo yanaweza katoka kwa upande wa pili ambayo yanaweza labda akamrejesha katika klabu hiyo, ama ni nini ambacho kinaweza kuwa katika mustakabali upande wa Young Africans pamoja na Bernard Morrison BM33. Hili ni moja kati ya jambo ambalo sisi tunasubiri kuweza kulishuhudia na kuona, na kama kuna kiongozi wa Young Africans yote ambaye amelizungumzia swala la Morrison pia, na angalia hapa Bumbuli kama atakuwa amelizungumza niweze kuliweka bayana pia kwenye taarifa zetu moja kwa moja. Kisha kwamba una subscribe kwa sehemu salama ya wale wanaopokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, chukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.
Sisi tunasema hivi, nyinyi waandishi wa habari lazima tuelewane. Kama hana mkataba na Yanga, aondoke akasaini mkataba mpya anakokujua yeye. Kama hana mkataba na Yanga, hataki kuongea ongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi miwili, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young Africans Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hatutaki kuongea ongea. Hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende, hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga, naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
Na hili swala lingine, mwalimu Luc Eymael alisema kwamba Morrison amempigia simu kamwomba samahani na yuko tayari kurejea mazoezini. Akasema yeye hana la kujibu mpaka uongozi utakapokaa na kusema kwamba yupo tayari arejee katika mazoezi. Hili vipi?
Kwani nani aliyemfukuza mazoezini Morrison? Lazima tuelewe nani aliyemfukuza mazoezini Morrison. Amefanyiwa substitution, ameondoka, amepanda bodaboda, ameenda nyumbani kwake anakokujua yeye. Asubuhi timu inakwenda mazoezini, hajaja. Siku ya pili hajaja. Hakuna aliyemfukuza. Sasa sisi tuzungumze nini? Yaani tumwambie tumekusamehe kwa kipi alichokifanya? Kuna kipindi Molinga alifanyiwa substitution, akatoka akaondoka. Jioni yake akaja mazoezini siku ya pili yake. Sasa yeye kwa nini asije mazoezini? Hatutaki makando kando, hatutaki maneno maneno. Kama hana mkataba aondoke akasaini mkataba huko anakojua wanamtaka. Timu nyingi zinamtaka yeye, mchezaji mkubwa aende, asikae anapiga piga bra bra, na naomba waandishi mkamshauri, bwana wewe mchezaji mkubwa wania ofa, nenda yani mumshauri. Asikae anapiga porojo, aende akasaini mkataba mpya na hizo timu. Yes, hana mkataba na Yanga tena. Nawaombeni kabisa waandishi kwa heshima, mkakae naye mumshauri awahi kabla dirisha ya usajili haijafungwa. Sisi tuna Kanuni za adhabu, kuna kanuni za kinidhamu pale, na lazima atachukuliwa hatua kwa kanuni za kinidhamu, na tayari. Lakini hatuwezi kuwa kila siku tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile zile ambazo tushazisema kwa mtu yule yule au kwa mambo mengine. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kanuni ile atapigwa adhabu kiasi gani kwa mujibu kwa kosa alilofanya atapigwa adhabu kiasi gani. Kwa hiyo yuko wazi, lakini hatuwezi kuwa tunamzungumzia. Hatutaki kumkuza awe mkubwa kuliko Yanga, na hatutaki kumkuza tumfanye mkubwa sana kuliko wachezaji wengine wote wa Tanzania ambao wana heshima kubwa na wameshafanya mambo makubwa kwa timu ya taifa na hata katika vilabu vyao. Waziri Junior jana amefunga magoli pale, amefunga goli. Unajua Waziri Junior alivyokuwa. Lakini tulimlet down, tukamweka akawa wa chini, akawa wa kawaida. Tumzungumzie basi Waziri Junior kutoka Mbao FC, si ndio? Tumzungumzie Juma Abdul, tumzungumzie Faisal Salum, tumzungumzie John Bocco, tuzungumzie wachezaji wetu ambao tunaona wanaweza wakafanya mambo makubwa na wapo kwenye timu na wanaweza kuwa kwenye timu za taifa na wana nidhamu, kuliko kuanza kujadili kila siku tunamjadili mtu mmoja anafanya utovu wa nidhamu. Ndio maana nashauri kama afisa habari wa Yanga kwa niaba ya klabu ya Yanga, kama Morrison hana mkataba na Yanga, aende huko aache kuzungumza zungumza, akasaini huo mkataba.
Inanipatia hasira sana kuona hii kocha huyu anafanya ku interview jana. Ya kwanza alifanya kosa kubwa sana. Alifanya kosa kubwa mechi walicheza nani Morogoro. Hapana Morogoro, mechi walicheza hapa nyumbani. Mechi kabla ya kwenda Morogoro, alifanya kosa kubwa ya kwenda ku interview. Interview ya mechi inamalizika conference, anaenda kusema kama yeye hataki wale wa nani wasaidizi. Wale wasaidizi wote kama wao wanabaki, anaondoka. Hawezi sema kitu kama wewe conference. Ile ni kitu unasumulia na viongozi na nani. Yeye anaenda kusema kitu kama wewe conference. Mimi nashangaa. Ya pili, jana kitu anafanya huyu kocha huyu ni kitu ya maajabu sana, ya maajabu, na inanipatia kisirani sana. Mimi nakwambia inaniuma. Sababu gani? Inaniuma sababu wale wakocha wale wazungu wengi Ulaya hawana kazi, hawezi pata kazi. Kocha kama ule Ulaya hawezi kufundisha, anapata bahati ya kupata dola 6,000 7,000 Afrika yenye kule kwao kule hawezi pata hata 2,000 au mpe ule. Unasikia? Anakuya Afrika anaanza kutukana watu wa Afrika ni kwa vile wanani. Sasa wanampatia pesa yenyewe hata kule hawezi pata. Huyu kocha huyu ni mtu mwenyewe hana akili sawa. Haiwezekane kocha wa mpia wa live hii ya nani ya mpia kama ya Dar es Salaam ya kusema kama nani hivi, ile mambo yote mimi nasikia nasikia ile voice, mimi nakwambia nakasirika sana. Naona kama wao watu wanatia kutudharau. Sababu gani? Kule kwao ule apate fasi, hawezi fundisha. Unasikia? Mwaka huyu ule kocha anafika pale, hawacheze mechi mingi, hawakuwa na mechi mingi. Walimpa kitu yote, anaenda kulalamika gari hivi na hivi, nani nyumba, wifi nani, wanatoka mzungu kutoka, anaonekana kama ni maskini yeye kule kwao, anakuja yuko maskini. Sababu gani? Hawezi kulipa wifi yake peke yake, anangoja mpaka timu impatie wifi. Hawezi kutoa gari peke yake, hata kama nani. No, ule bwana anafanya kitu moja ya maajabu, na ile antuka inafasha viongozi wetu wa nani wa viongozi wa Afrika, sio tu Tanzania, viongozi wetu wa Afrika waanze kuangalia ile mambo. Unajua sie nani Kongo, sababu gani walitupatia nani national team na Ibenge? Sijui waliona tuko na ile mikataba saa ya wale wazungu wenyewe wanafundisha ma professional Ulaya, tuko na ile mikataba, unasikia? Wakasema tupime kwanza hawa ndugu yetu, si tulicheza tunabeba shana, tunaenda semi final ya nani, tunafanya vizuri. Wale watu wanakuya Afrika wanawapatia bahati ya kupata pesa nyingi yenye kule kwao hawezi kupata, wanakuja wanatukana watu. Ule kocha wa kitu gani anakosa? Kisha anaenda kusema nani? Anaenda kusema vitu ya vile. Na njoo ile angalia hata nani ukiangalia mwaka huyu TFF alifanya vitu vizuri sana juu ya marefere, mambo ligi ilipita vizuri sana. Ligi ilipita vizuri sana. Mimi nafuata ligi nani Ulaya, niko naangalia mamechi nyingi, naangalia manini nyingine. Anasema penalty hawapata penalty ngapi wanapiga mwaka huyu? Mwaka huyu wanapata penalty mingi. TFF alifanya vitu vizuri sana mwaka huyu kufatana na nani na ili kikao walifanya warefere, wale wote wenye wanafanya mabichi ya mbaya walifungiwa mamechi. Analalamika. Ule mtu ule Kongo walimfukuza, Kongo Vita Club walimfukuza kule mambo yake ya ovyo, nani huko nani Rwanda walimfukuza, Kenya fasi yote anaenda. Kisha leo anaenda kutukana kusema vitu kama hiyo. Mimi inaniumiza sana kuona mtu kama ule Kusema vitu ya ovyo kama ile aliyosema.